Hezron Okilele, bado mimi ndio chairperson of all poor people in Kenya and abroad. I'm the chairperson of all poor people and I speak on behalf of all poor Kenyans. Na mimi kama chairman wa watu maskini wa Kenya nimeongea na Wakenya, Wakenya wakaniambia hii mambo ya Sifuna, nimezungumza nao kiundani kabisa kuhusu mambo ya Sifuna au other principals kukosa kutokea Busia County kwa mkutano ya Sifuna. Sisi tunasema sisi ni Sifuna. Hakuna mahali tumesema sisi ni Orengo, hakuna mahali tumesema sisi ni Babu Owino. Sisi tunasema sisi ni Sifuna. So hata Sifuna akikuja peke yake, hata Sifuna akituma tu barua, tunajazana hapo Busia CBD. Alafu patron wetu ambaye ni Fredrick Odilo anasoma barua ya President Sifuna. Sisi hakuna mahali tuliagana na Babu Owino ati lazima usupport Sifuna. Hakuna mahali tuliagana na Orengo ati lazima usupport Sifuna. Sisi tulipenda Sifuna yeye kibinafsi, hatukupenda mtu mwingine.
Kabisa.
Baba Raila Amolo Odinga before akufe, the last word alisema haimaanishi ati mtu wa ODM hawezi kuwa president Kenya, hatuwezi toa candidate president, lakini kwa sababu Ruto alinunua hiyo shell ya mayai, alichukua hiyo shell ya ODM, alichukua hiyo shell, alichukua akaenda nayo. Sisi hiyo mayai hiyo yenye iko ndani sasa, hiyo ndio tuko nayo, na hiyo ndani ni Sifuna. So utamu ya ODM iko na Sifuna. Na sasa hizi ODM ni kibanda kunywa chai. ODM ni kibanda ya watapeli. Ati Oburu Odinga anataka kuwa vice president. Oburu Odinga. Yani tumekosa watu. Yani mkaona mimi chairperson of all poor people siwezi kuwa vice president, mkaona ati Oburu Odinga ndo anaweza kuwa vice president. Hiyo mambo tumekataa. Jambo lingine nataka nizungumze kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anasema ati party yake iko ndio maarufu. Rigathi Gachagua, wale watu wote, wale masenators wote ambao uko nao wanalipa tax UDA. Huyo Methu kila end month lazima aweke 50,000 ya UDA. Huyo senator Kiambu kila end month lazima aweke pesa kwa UDA. So usiseme ati nyinyi ni maarufu. Hakuna umaarufu yenye mko nayo, na mnajua Ruto ni nani. Na kama mtaendelea hivyo, msisupport Sifuna for president, ndio chama yenu inakuwa kibanda kama ODM. For your party, ndio chama yako ikuwe maarufu, unafaa usupport Sifuna kwanza. Ndio chama yako ijulikane Kenya mzima, inafaa usupport Sifuna kwanza. Na Sifuna ikuja na party yake, hiyo ndio party ya Wakenya wote watatembea nayo. Sisi kama watu Okiya Omtatah, siwezi maliza, siwezi ongea bila kutaja Okiya Omtatah. Sisi kama watu Okiya Omtatah, hakuna mahali Okiya Omtatah ameongea mbaya kuhusu Sifuna. Hakuna mahali Okiya Omtatah amesema Sifuna hafai kuwa president. Hakuna mahali. Na sasa sisi kama watu Okiya Omtatah tunaambia sisi tutaenda kwa meza ya Sifuna. Sifuna akuwe president, sisi tupate position kubwa hapo kwa hiyo meza. Huyu nani huyu akina Orengo na Babu Owino, nyinyi mnaweza tulia. Orengo, wewe tulia kwa kaunti yako, nasikia umekuwa ranked vibaya, uko kaunti yako hujafanya kazi. Sasa kama kwa kaunti hujafanya vizuri, hapa Kenya tutakuamini aje? Senator Sifuna amekuwa ranked, amekuwa na 101% the best performing senator in East and Central Africa. Akikuwa na Okiya Omtatah, wametai wote pamoja, wamekuwa the best senators. Okiya Omtatah amekuwa best senator. Okiya Omtatah amekuwa ranked. Okiya Omtatah, tuelewane, tuelewane.
Second senator is in Senator Kisumu, Professor.
Tuelewane. Tuelewane. Okiya Omtatah ndo amekuwa ranked na Infotrack as the best senator Kenya mzima kuhusiana na mambo ambayo amefanya. Nataka niongelee mambo ya governor. Mambo ya governor. Sakaja, ona sijui kama media mnaweza mulika viatu yangu. Unajua Sakaja, angalia viatu yangu Sakaja. Sakaja, kusema tu kweli, angalia viatu yangu Sakaja. Sakaja, Sakaja, Sakaja. Sakaja. Na ati nimetembea kwa mahali ulitumia 100 million ati kujenga cabros. Na hii ndio yangu iko hivi jamani Sakaja. Sasa Sakaja, alafu nataka ukue two term. Kusema tu kweli Sakaja, hata kama mimi ni mbaya, tuseme basi mimi chairperson ya watu maskini mimi ni mbaya. Hata town tu kujenga tu town. Town ni kwetu safi, hiyo tu umeshindwa kutumia Sakaja.
Time, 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 time.
Sakaja.
Auliza.
Asante sana Mr. Speaker. Niko na swali.
Ndio.
Umesifu hapa Okiya Omtatah. Na tukiangalia Okiya Omtatah ndiye anakimbizana huku makotini akienda kuagiza koti isimamishe miradi zote za rais zenye rais anafanya kuanzia Mau Rironi. Sasa hivi umesema hapa Sakaja town ni chafu, na nikikumbuka vizuri ni huyo Okiya Omtatah Amekimbizana hapa kotini juzi kusimamisha ile mradi ya Kabro
Yes.
ya Gavana Sakaja. Sasa kwa nini unakuja kutuambia hapa Sakaja hafanyi kazi na anafanya, na ni seneta wako, bosi wako ndiye hafanyi?
Boss wako.
Acha, asante sana Mr. Speaker. Unajua unapouliza swali kwanza unafaa, unajua kuuliza swali Omtatah, unaanza kwanza na constitution. Unaanza kwanza na katiba inasema nini? Na unajua Okiya Omtatah ndio the father of constitution. Anything that Omtatah does is Orengo, hao ni makatela.
Orengo na Orengo.
Sasa hapana taja Orengo. Hao ni watapeli, hao ni watapeli, hapana taja. Nasema Okiya Omtatah. So Okiya Omtatah, anything yenye anafanya is all about constitution. Hatuwezi sema hii cabros yenye tunatengeneza itatumia 30 million and then unakuja unatuambia inatumia 156 million. Hiyo 156 million inaenda wapi? Inafaa kwanza tusimamishe. Hauwezi kuja na mradi na hujafanya public participation. Kwani public participation ya nini? Alafu bado wanaenda wanasema ati public participation ilifanyika na haikufanyika. Okiya Omtatah kusimamisha hizi miradi, si ati anasimamisha miradi kwa sababu yeye hapendi maendeleo. Hasa ona mahali kama Busia County, ati president anakuja Funyula, anaenda Funyula, ana launch affordable housing, sorry sana, avoidable housing project. Unajua haikwangi affordable housing, inakuwa avoidable. Ruto anakuja ku launch avoidable housing project huko Funyula. So Funyula penye mtu ako na shamba eka 5, shamba hata mwenyewe ako tu sawa, kila mtu ako sawa, kila mtu anaja na nyumba. Na Sifuna alisema Waluhya hawawezi kaa penye nyumba penye kuku yao haifiki, wanajenga hadi 12th floor huko, ati kuku ifike mpaka 12th floor. Hiyo ndio mambo Okiya Omtatah alisimamisha.
Order, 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 member.
Wanajenga nyumba kwa public land. Hiyo ndio mambo Okiya Omtatah.
Order, member.
Yes.
Order, order. Now that me, I'm also a member from Busia. Na hapa nasikia ukisema ya kwamba Okiya Omtatah ni best performing kama senator. Unaweza tuambia governor wa Busia amekuwa ranked namba ngapi, licha ya kwamba yule ambaye anafaa awe anaangalia maendeleo yake ni huyo senator?
Asante sana. Hiyo swali umeuliza swali mzuri. Na hiyo swali kwanza nashukuru sana wewe umetoka Busia, nashukuru sana umetoka Busia na unajua mambo ya Busia. Busia ndio ukue governor, unafaa ukue goon na tuko na governor. Na tuko na governor. Tuko na governor, tunajua tuko na governor. Kama sasa wewe kama senator ukijaribu kwenda kupinga governor, ukienda kupinga governor, unaletewa vijana wanaharibu gari yako. Omtatah ameharibiwa gari mpaka hata Omtatah ameharibiwa gari mpaka sasa mimi gari yenye alikuwa anafaa nipatie mimi ikapotea, ikashindikana. Mimi sasa ningekuwa na gari, singekuwa na gari, ningekuwa na gari. Lakini Okiya Omtatah, acha nimalizie mambo ya Otuoma.
Sasa time
Otuoma, mambo Otuoma tukimpiga unalitoa guru. Sasa hizi vijana wanne wamekuwa walikufa in just a week because ya Otuoma. Alafu yenye inatushangaza ni Otuoma anaenda kuwazika. Yaani hii Kenya jamani. Otuoma, the reason why Otuoma amekuwa poor performer ni kwa sababu Okiya Omtatah alifunga loopholes zote za pesa, za kuiba pesa. So wakati zilifungwa, sasa akiiba inaonekana tu hadharani. Wewe ni mtu wa Busia, wewe ni mtu wa Busia. Otuoma alitumia 4.9 billion kama fare ya kwenda kuuliza, yani kwa nyumba fulani tu hapo kwenda kuuliza hiyo hospitali iko level 4 ama level 5. 4.9 billion Otuoma alitumia, na hiyo ndo mambo Okiya Omtatah alionyesha kwa Western yote. Ni Okiya Omtatah 4.9 million kufanya consultation
4 point billion ama million.
ama million.
million yani kuenda kupanda gari kwenda kwa nyumba fulani hapo kuuliza, hiyo ni fair. Alitumia 4.9 million kufanya consultation, na hiyo ndo mambo Okiya Omtatah alikataza kwa Western mzima.
Order, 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 members. Order, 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 members. Order, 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 order. Time, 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 tafadhali.
Kidogo tu niulize swali kwako, naomba tu.
Time. Time, wacha mtu mwingine akuje.